Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tatu katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Mnandi Jeyara, umeshuhudia mchezo. Hongereni kwanza.
Asante sana.
Mambo yanaenda makini.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwa aina gani bwana?
Mchezo ulikuwa mgumu, tunaujua kabla hatujacheza, kwa sababu ukizungumzia mechi bora katika msimu huu maana yake ilikuwa ni timu tatu. Umfunge Young African, umfunge Azam na umfunge Singida, kwa sababu wamesajili professional kama sisi. Kwa hiyo huwezi kumbeza na timu ambayo iko kwenye nafasi ya 4 kwenye ligi kuu. Kwa tulijua kwamba mchezo utakuwa mgumu tena mara tatu yake kuliko tukicheza na mtani, kwa sababu leo tumecheza zaidi ya watu watano. Yeah.
Mcheza watu watano leo?
Tumecheza na viongozi wa mkoa, sawa. Tumecheza pia na timu yao, lakini tumecheza pia na mdhamini wao, na pia tumecheza pia na mtani wetu, na tumecheza pia na mpinzani wetu ambaye pia anatufukuzia, ambaye tulishika wote nafasi ya pili msimu ulioisha. Yeah.
Bwana, mnamaliza mwaka mkiwa kileleni. Mna furaha kiasi gani wana Simba?
Tuna furaha ya hali ya juu kwa sababu tunatengeneza kikosi, lakini bado tunachukua pointi na tunaendelea kukaa sehemu ambaye tunahitaji. Sisi tulisema msimu huu kwamba ligi kuu ni mazoezi yetu ya kuelekea kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini sio kwamba ligi kuu kwamba sisi tunaitolea macho sana kuona ndo mashindano ambayo tunashiriki. Ligi kuu si ni mazoezi ya kuelekea kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Yeah.
Ligi kuu
Ni mazoezi yetu ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hivi vyote vinavyoendelea ni sehemu sisi ya kuendelea kutupa nguvu na kutuongelea, kutupa dira ya timu yetu, wapi tulipo na wapi tunaelekea, ni kipi tukifanya katika hili dirisha dogo. Tunaona baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa watupishe ndani ya Simba. Nadhani benchi la ufundi linaona hapa nani atupishe, nani aendelee kubaki ndani ya Simba. Fabrice Ngoma ndio mchezaji ambaye aliimbwa muda wote, jina lake lilikuwa muda wote linakatwa mapema, lakini mpaka sasa Fabrice Ngoma ndio mchezaji wa kwanza ambaye anabaki ndani ya Simba.
Wana Simba mnatamba mtaani.
Kwa mara ya kwanza Fabrice Ngoma jina lake ndio lilikuwa linaimbwa muda wote, hatutokuwa nayo kwenye dirisha hili dogo, manake tayari ataenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Lakini kasema mimi muda wangu wa kucheza Simba bado upo, sijawa veterani. Nikishafikia kuwa veterani nitaenda huko.
Wana Simba mjashikilia leo.
Hatuwezi kushikilia roho, yani sisi tunacheza kwa mkakati, yani tunacheza kutokana na mtu tunakutana nayo. Tumekutana na huyu Singida na sisi tumemwambia acheze kwa nidhamu ili tuweze kumfunga kwa heshima. Na kweli tumemfunga kwa heshima. Angeleta dharau kingemkuta kilichomkuta Kagera. Sisi ndio tulivyo.
Mechi ngumu, mmepata ushindi wa alama 3. Hii inatoa alati gani kuelekea mechi zinazofuata?
Yani hii manake tunaonesha dira kwamba wale wote ambao wanaikamia Simba wahakikishe waikamie Simba nje ya uwanja, wakiingia kwenye pichi wacheze mpira, lakini wakiendelea kucheza nje ya mchezo wa mpira manake wataendelea kuigharimu timu yao na kwenda kupigwa adhabu, kwa sababu leo hii nasikilizia tu sikio la TFF. Nadhani JKT Tanzania wana lungu lao linaenda kuwakuta la ambayo kimetokea pale KMC, kwa sababu wale walikosa heshima uwanjani na walikosa heshima nje ya uwanja. Kwa hiyo ndio kile kilichowakuta pale. Huwezi kuvamia uwanja wakati mechi bado haijaisha. Lakini Singida leo walileta hiyo miemko, lakini baadaye kocha wao ulimuona wakati wachezaji wanamfuata mwamuzi akamwambia acheni huo ushamba, chezeni mpira mpate matokeo uwanjani, mmeahidiwa hela. Hii hela hamwezi kuipata bila kujituma.
Wamejua milioni 100.
Milioni 100 Samia simeshayayuka. Yaani sisi tunasema 100 mbona hela ndogo? Waahidiwe hata bilioni 10. Iwekwe pale pale mezani. Lakini unapocheza na Simba hiyo hela lazima iondoke. Yaani wangejua anacheza na Vyamba Mkumbe wasingeahidiwa hata 100. Wanajua wanaenda kushinda. Lakini ukicheza na Simba unaahidiwa hela maana huwezi kuichukua. Hiyo utaikosa.
Wana Simba mkisikia kuna ahadi basi mnawaka kweli kweli.
Yaani sisi tunajua kwamba unapotoa ahadi na sisi tunacheza kimkakati zaidi. Yaani mechi ya leo Simba wamecheza kama na Al Hilal Tripoli. Ndio imenikumbusha mechi ya leo. Katika mechi zote za ligi tulizocheza, leo Simba wamenikosha sana.
Unakiri ya kwamba ilikuwa ni mechi ngumu.
Ni mechi ngumu, haina ubishi kwa sababu wachezaji wao ni professional kama wa kwetu. Utofauti tu kwamba wachezaji wetu sisi wanacheza kwenye klabu kubwa, sawa, kwenye timu ambayo ina mahitaji makubwa kuliko Singida. Singida bado ni timu changa, imenunuliwa EF, imedondoshwa pale. Kwa hiyo ni timu ambayo bado atakuwa ijifunze. Wachezaji wake ni wakubwa, lakini timu waliokwenda kucheza ni bado timu changa. Kwa hiyo ndio maana leo ulionyesha kwamba professional wachezaji wa Simba na professional wachezaji wa Singida ni mbingu na ardhi. Yeah.
Musa Pimpin Kamara kaokoa michomo ya hatari kweli kweli. Unamzungumziaje?
Pilipili Kamara ndio maana kapewa jina la Pilipili Kamara, jina la Spider. Kwa nini kapewa Spider? Maana ni golikipa mkatili zaidi akiwa kwenye milingoti mitatu. Na leo kaonesha ukatili wake akiwa kwenye milingoti mitatu. Leo jamaa ameotea mara 7. Yule jamaa anaongoza kwa magoli kwenye ligi ya Tanzania. Sawa? Kaotea mara ngapi leo? Mara 7, kuonyesha kwamba yeye muda wote magoli yake ya kuvizia. Sasa Simba alikuwa anacheza na akili yake tu. Ndio maana wanasema ukicheza Simba experience yako itakuwa kubwa kuliko ukicheza timu nyingine.
Unamzungumzia Elvis Rupia.
Rupia ameotea mara 7 leo. Mpaka kipenga cha mwisho kaotea mara 7. Lakini mechi nyingine zote anafunga. Lakini leo kashindwa kupata hata goli la offside dhidi ya Simba. Kuonyesha kwamba amecheza na timu yenye daraja kubwa kuliko timu yake. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela. Na ubaya ubwela utamfikia kila mtu. Na mimi nawakumbusha TFF na bodi ya ligi, kilichotokea Kafu kule kwa piga lungu wale jamaa wa Tunisia, wakapigwa milioni 116. Wasichelewe. TFF wajipange kuchukua hela kuboresha viwanja na mambo mengine. Hela zipo sababu JKT wamevamia uwanja kabla mechi kuisha. Na leo Singida wangepigwa chuma 2.
Nadhani wangevamia uwanja. Ile nyingine ile ya kumgusa kipa ingewekwa kati, wangevamia uwanja benchi lao la ufundi. Na Maniela tukichukua, lakini mwamuzi kaona ili linawatosha, msiwaadhibu magoli mengi. Na kweli tumechezea kwa nidhamu, akiwa wamefungwa kwa heshima zaidi. Wao wametoka wenyewe wanafurahi. Wanaolalamika saizi ni wale wa pale kwenye mabwawa hapa. Wanasema ile mbeleko.
Ipi tena hiyo?
Kipa kaguswa, sile goli la header ile Fabrice Luamba Ngoma. Wanasema kwamba ile kipa kaguswa mbeleko ile. Washazoea wao magoli yao ya mikono akina Maradona wanaweka pale. Penalti sio penalti, mtu kajiangusha mwenyewe kapata kiwewe, weka pale. Kwa hiyo binafsi watakuwa unapocheza na Simba uiheshimu ndipo upate matokeo. Usipoiheshimu Simba ndugu yangu, huwezi kupata matokeo uwanjani. Piga ua. Simba ni timu kubwa, na hii tunawaonyesha kwamba sisi dira yetu sio ubingwa tu wa ligi. Dira yetu ni ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo wale wote saizi wanaamua kufanya figisu za aina mbalimbali ili kututoa kwenye mchezo, watafeli. Yani Simba akili yake yote inawaza shirikisho. Kwa hiyo saizi tunafunga mwaka kibabe zaidi. Tupo kileleni na hatutoshuka. Na hawa ndugu zetu vyamba mkumbe tuwaambie, kilele kile ambao wanakitegemea wao, sawa, kile wao sisi tunaita kibandasi, lakini kilele hiki hawataweza kugusa hiki kilele cha Simba Sports Club. Ukiona Simba amekaa, unajua Simba amekaa wapi? Wamekaa mlima wa Kilimanjaro. Simba saizi wako kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Na hakuna kumshusha.
Hakuna wa kutushusha. Wao saizi wako nafasi ya ngapi huko, si watajua wenyewe, maana pointi wanalingana na Azam. Kwa hiyo watajua wenyewe, sio hiyo haituhusu. Sisi tunaangalia akili. Kwani hawalingani pointi yao? Si wanalingana pointi na Azam, lakini leo Simba amefikisha pointi zake 40 neti. Yaani tuna pointi 40 neti, maana tunahakikisha mzunguko wa pili tunataka kukusanya pointi 40 nyingine. Mapema sana mabingwa. Yeah.
Mzunguko wa pili
Pointi 40 nyingine.
walisema Fadlu amalizi Christmas bwana. Vipi?
Nani alosema Fadlu amalize Christmas?
Walisema bwana akachana
Huyu hapa kocha, huyu hapa huyu Side Mnyamwezi. Huyu ndo atakuwa asile Christmas na mwaka mpya. Lakini Mungu si Asumani akaja kudondokea kwenye bwawa la maji ambaye hayana kina kirefu. Maji yasiokuwa na kina kirefu huwezi kuogelea, unatembea tu. Kwa hiyo akakutana na maji hayana kina kirefu anatembea, lakini angekutana na kina cha Nungwi kile. Sawa, cha kisiwa cha Nungwi. Saizi hayupo hapo. Yaani angepigwa ile mechi ya TP Mazembe. Saizi unasema Christmas angeenda kula kwao Gongo la Mboto. Angeenda kula kwao Gongo la Mboto.
Bwana, kesho mtani wako anashuka katika uwanja wa KMC dhidi ya Fountain Gate. Vipi unamuona hapo?
Mimi binafsi najua kwamba kesho ni siku ya kuendelea kutoa kifurushi cha mwaka mpya. Kashamaliza vifurushi vya Christmas, anaenda kutoa kifurushi cha mwaka mpya. Fountain Gate ni timu ambayo tajiri mmoja. Yaani sawa sawa mimi nimekupa bajaji ama gari, ingia barabarani. Leo nina majukumu yangu binafsi. Nikikwambia niachie gari na funguo yangu huwezi kugoma. Nimekupa mwenyewe ufanye kazi. Lakini saizi usafiri na uhitaji kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe zangu binafsi huwezi kugoma. Kwa hiyo kesho anachukua funguo. Bosi anachukua funguo, anachukua na usafiri wake, kesho anaenda kula bata tu. Gari zake kesho hazifanyi kazi. Kwa hiyo kesho anaenda kutoa kifurushi kingine. Sababu wote bosi mmoja. Wale wameajiriwa, wamepewa kazi, unanigomea mimi? Nishakwambia leo pumzika. Yaani wanapewa likizo lazima kesho Fountain Gate. Pumzika, lete funguo hiyo. Kesho utaona wanapigwa goli hata 6.
Vita ya kumshusha mnyama imeshindikana kabisa.
Imeshashindikana, wasubiri mwaka mwingine, lakini mwaka huu tayari wameshindwa huu. Wasubiri mwaka wa 2025 labda ndio watatushuta. Hakika kwa 24 washafeli, ndio mwaka tunaelekea kwenda kufunga. Hakuna mechi nyingine tena hapa. Shughuli imeisha. Kwa hiyo mimi kikubwa hapa ni waombe wanachama wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki tuendelee kuwasupport viongozi wetu. Hii ndio itakuwa dira sahihi ya sisi kufika nchi ya ahadi. Na kama hatutowasupport hatutoweza kufika nchi ya ahadi. Lakini jambo kubwa, wanachama na mashabiki tuendelee kutambua jukumu letu, sio kuwazomea wachezaji. Jukumu letu ni kwenda kuwapongeza wachezaji na pale wanapokosea kuliachia benchi la ufundi kufanya kazi yake. Lakini tusiwe sisi watu wa kimbelembele kukosoa timu. Maana hii yote vyamba mkumbe ndio wanasababisha watu kukosoa timu. Sababu wao wanafanya vibaya, basi Simba ataka kila mechi ashinde goli 8, goli 10, huo mpira haupo. Kutokana na jinsi mtu anavyoingia ndivyo anavyofungwa. JKT kakaza pale, kafungwa dakika za nyongeza pale goli la penalti. Jana kafungwa migoli ya ajabu ajabu na Azamu, migoli mitatu. Yaani kuonyesha kwamba anaikamia Simba anaenda kufungwa na hao vyamba mkumbe. Kwa hiyo binafsi watambue kwamba Simba kila timu wanaocheza nayo inahitaji kupambana ili mradi na wao wapate hata nyota moja, kwa sababu Simba ni timu yenye nyota 5 barani Afrika.
Walisikika baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kila mchezo mnaokutana nao ni kama dabi. Hii unakubaliana naye?
No doubt ni ukweli, na sio msimu huu, hata misimu yote tunafanya vizuri kimataifa. Hii ndio inatufanya sisi tufanye vizuri kwa sababu tunapewa ushindani sahihi ndani ya pichi, lakini wenzetu hawapewi ushindani sahihi ndani ya pichi. Wao wanapewa ushindani sahihi nje ya uwanja. Hasa ukipewa ushindani sahihi nje ya uwanja, huwezi kufanya vizuri kimashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii inatufanya sisi tuendelee kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza viongozi wangu, hawana masuala ya bahasha bahasha. Hicho ndio kitu kikubwa nawapongeza viongozi na wang'ang'ania uzi huu. Huu ndio utatupeleka sisi nchi ya ahadi. Mchezaji akifeli akae kushoto aletwe mpya. Lakini unaona sasa hizi wachezaji 90% kama huyu sio karefu kuliko goli. Umemwona kazi ambayo kaifanya leo? Unaona kabisa kwamba hataki kuondoka kwa mkopo. Maana kashaambiwa kabisa hapa kuna nafasi watu watakuwa waondoke kwa mkopo. Lakini kwa kazi aliyofanya leo Steven Mukwala, steka refu kuliko goli, hawezi kuondoka kwa mkopo. Maana ataendelea kubaki Simba. Maana leo hakuforce majukumu yake ya kufunga. Leo aliforce moja kwa moja kutulia, kuchukua mali na kuwatengenezea wenzake na kuweza kuscore. Kwa hiyo binafsi na waona viongozi wa Simba wakaenda kunifanyia kazi kubwa kwenye dirisha dogo. Naamini inawezekana akaondoka mtu mmoja tu dirisha dogo.
Lile goli ambalo limekataliwa, maliza na hilo, lilistahili kuwa goli halali.
Lile listahili kwa goli halali, lakini sababu mwamuzi kasema kwamba lile sio goli, mimi siwezi kusema lile goli kwa sababu refa kashalikataa. Hatuwezi kuandika barua kwenda CAF wala kwenda FIFA. Sasa tunamwachia mwamuzi, kashatupa pointi 3, tunarudi nazo Dar es Salaam na tukiwa kwenye mlima wetu wa mlima Kilimanjaro tunaendelea kupepea. Wazungu saizi wanatufuatilia kwamba Simba wapo kileleni, wanaendelea kupepea, na ndio maana kile kibegi tulipeleka pale. Wengine wamepeleka jagi, limepotelea huko huko, alijui kwamba lilienda wapi. Kwa hiyo mimi niombe viongozi wa Simba waendelee kufocus na michezo inayofuata, na si wanachama na mashabiki tutambue majukumu yetu, tuache kuwabeza wachezaji wetu, tuwasapoti pale wanapofanya vizuri, wanapofanya vibaya tuliachie benchi la ufundi ndio lenye mamlaka kuona nani atoke nani aingie, lakini sisi tusiwe watu kipaumbele kwenda kuzomea timu yetu. Hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya Simba kuifikisha timu yetu nchi ya ahadi. Mimi sina mengi na hayo, tukutane msimu ujao kwenye mechi za kimataifa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.